Kabisa kuingia kwa hiyo nyumba.
Because kama Nairobi unaishi vizuri.
Amekataa. Mbona ukatae?
No.
Ndiyo maana unaishi vizuri Nairobi.
Ah.
Si lazima ni invest. Mwakideu, nikuulize swali.
Niulize.
Nimeenda ushago.
Ndio.
Nimejenga nyumba imenicost pesa nyingi sana.
Ndio.
Na siishi huko. Ati nyumba yangu sasa inashinda na kufuli tu ushago, kufuli tu.
Wewe, wewe.
Mimi niko Nairobi from Monday to Friday.
Ndio, lakini kwenu ni wapi?
Sasa kwetu mimi siishi huko. Mimi natembeanga tu.
Huku uko kazi, lakini kuna nyumbani, home.
Si ndio? Ya kufanya nini?
Home. Roho yako iko wapi?
Mimi hapana.
Iko nyumbani. Nyumbani lazima uweke boma.
Hii story by the way mimi naisema hapa. Kama wewe ni msichana na hautanioa eti kwa sababu sijajenga ushago. Ah, pia wewe sasa unazeeka wewe. Pia zetolewa wewe.
So umekataa kabisa sio ushago.
Ai, hapana. Mimi nakaa Nairobi.
So ukienda ushago, hebu nikuulize, ukienda ushago unalala wapi?
Ehe.
Kwa mamako?
Eh?
Kwa nyumba ya mamako tu?
Hapana.
Wewe ni nini bwana? Unaenda ushago unalala kwa nyumba ya mother tu?
Nacheza na zile nyumba za kupanga ziko pale Makindu. Kwani zilijengewa nani?
Ala, no. Wewe umepotea sana wewe.
Hapana.
Wewe umepotea sana wewe.
Usinijudge, usinichukie, usinichukulie hivi hivi eti kwa sababu sijajenga ushago.
Hii Nairobi imekupoteza wewe. Wewe umeanza kupotea wewe.
Hapana.
Na nitaongea na wazee kabisa wa Makindu.
Ongea na wao.
Wakuongelesha, wakukalishe chini wewe.
Consultation fee ya Makindu ni milioni 5. Utaweza kuwalipa waongee nao?
No, wakukalishe chini kabisa, wakuongeleshe vizuri wewe.
Mwakideu, nani alisema kana kwamba ati lazima mwanaume ajenge ushago?
Ni sheria. Ni sheria, ni katiba.
Sheria gani?
Ni katiba kabisa ya ukoo.
Wewe umeshaisikia anko ushaisikia ushago ya anko Uhuru wewe?
Hiyo ni katiba ya ukoo hiyo ambayo haiwezi kutetemeshwa na mtu.
Ushawaisikia siku moja ati Uhuru ako ushago eh?
Gatundu. Gatundu si lazima Uhuru mara moja moja anacheki.
Wapi? Ulisikia wapi?
Ana cheki cheki, si hata aliwania hata MP kule home Gatundu.
Hebu fuatilia, hebu. Mwakideu, mimi sijengi ushago.
Shetani ashindwe. Zimetimia saa 3 kasoro dakika 25 saa za Afrika ya Mashariki. Nataka mumuongeleshe huyu kijana kabisa.
Ah, mimi siongeleshi bwana. Na usipige simu hapa kama hujajenga ushago uanze kuniambia nini.
Nataka mpige simu mumuongeleshe huyu kijana jamani.
Wale watu wa kumwaga changarawe na mawe na mjaijenga, msipige simu hapa kuniongelesha.
Milele.